Bana fresh sana.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Tuambie umeonaje mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal kwa Sudan?
Ulikuwa ni mchezo wa kifundi, ni mafundi wawili walikutana katika gemu ya kirafiki. Tumeonyeshana ufundi, mwisho wa picha tumegawana pointi. Ni fresh, tumetoka sare lakini tumeonyeshana uwezo kwamba kila mmoja alikuwa anajipima kuelekea katika mashindano ambayo tunakwenda kushiriki. Simba amecheza mpira mzuri na Al Hilal wamecheza mpira mzuri. Mwisho wa picha tumegawana, yani tumetoka sare. Tunamshukuru Mungu.
Umeridhika na mpira wa leo kikosi chako ulioonyesha?
Ni mpira mkubwa sana Simba imecheza na mpira mkubwa pia Al Hilal wamecheza. Na ndio maana kwamba kila mmoja ameonyesha uwezo, mwisho wa picha mechi imeisha 1-1.
Tunaweza tukaulinganisha na soka lilonekana jana au jana kuangalia mpira bigi.
Jana ilikuwa nini? Jana mimi naweza nikasema sijui niseme vipi, sijui papato papato, sijui nini magoli ya kupeana. Huwezi kufananisha mechi ya jana waliokuwa wanarukaruka au Utopolo na mechi tuliocheza leo. Sisi tumecheza na wababe wa Utopolo, si unajua? Lakini tu kwamba mwalimu aliamua kuwagea nafasi wachezaji wote, lakini umeona baada ya kipindi cha pili wachezaji walikuja kuingia wengine, mpira mkubwa sana umeonyeshwa na tumepata goli moja la kusawazisha. Kwa hiyo niseme kwamba usipende kuifananisha Simba na vitu vya kipuuzi.
Kivipi sasa?
Ukizungumzia Simba unazungumzia ni level zingine mzee, unafananisha Simba na Utopolo wapi na wapi? Sisi tunapiga mpira wa kimataifa mwenyewe umeuona. Kwa hiyo sisi tunashukuru tumecheza mpira mzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Injury za wachezaji wetu nimemuuliza pale kocha Mgunda akasema ni injury za kawaida ya Baleke na Sako. Tuna imani kwamba tunakwenda vizuri Oloya, tunakwenda kufanya vizuri. Asante.
Baleke alivyopata injury vile vipi kushtuka, maana ndo kidogo
Kushtuka ni mchezaji wetu muhimu kwamba anapata majeraha lazima tuna hali ya kustaajabu inakuwaje, je ameumia pakubwa au vipi? Lakini nashukuru tumeambiwa kwamba injury yake ni ya kawaida, kwa hiyo tuna imani kwamba ataungana na timu katika kwenda kuwafuata Oloya huko nchini Guinea. Mimi na imani kwamba yuko vizuri, kama injury aliyoipata ni ya kawaida, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mzungumzie kidogo Clatous Chama.
Mwamba wa Lusaka fundi sana, anaujua sana mpira. Mimi nadhani kama alikuja duniani kucheza mpira tu, lakini nashukuru sana kwamba Mwenyezi Mungu ametubariki kwamba kuwa naye ndani ya Simba Sport. Chama, ukizungumzia Chama unazungumza ni mchezaji wa kaliba ya, yani wa kaliba nyingine kabisa, kwamba sina mshukuru Mungu kutokea mtu kama Chama kucheza katika mpira huu wa Afrika hususan katika klabu ya Simba. Lakini Chama ni mchezaji hatari sana. Kama angezaliwa Ulaya alikuwa na uwezo wa kucheza klabu yoyote, hata kama kusema Man U, kusema
Kumfananisha na nani Chama? Hapa ligi kwa namba 10 zile.
kwa wapi kwa duniani.
Kwa hapa ligi kuu yetu tukizungumzia namba 10.
Mimi nazungumzia sio Tanzania, East and Central Africa. Hakuna mchezaji wa kumfananisha na Chama. Chama ni mchezaji anaujua sana mpira, na ndio maana kwamba kila mwana Simba ukimuuliza kuhusiana na Chama anakwambia Chama ni mtu muhimu na Chama ni mtu ambaye anaujua sana mpira.
Asante sana Bigi.
Mchezo wa leo ulikuwa una dhana ya kuweza kuwarekebisha ama kuwapa tough game wachezaji wanaokwenda kuiwakilisha timu ya taifa ya Tanzania Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Timu ya taifa.
Tuambie, timu ya taifa ya Tanzania Simba katika michuano mikubwa.
Sema wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya CAF Champions League ni Simba Sports Club, na leo tulikuwa tukijipima dhidi ya wakubwa wenzetu. Ukizungumzia Simba ni watu wakubwa sana hapa Afrika na Tanzania, lakini ukizungumzia Al Hilal pia ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri ya kutufanya Simba kujiweka fiti kuelekea katika gemu yetu dhidi ya Oloya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mpira mzuri. Pia tuna imani kwamba tunakwenda kufanya vizuri Oloya.
E bana, wewe umesoma. Kuna maswali, jaza nafasi zilizoachwa wazi.
Yeah.
Sako ni
Sadio Mane wa Bongo.
umemaliza?
Nimemaliza.
Okay. Jaza nafasi zilizoachwa wazi. Chama moja ni sawa na
Chama mmoja sawa na Mazizi Mamisonda 10.
bana, unaiona Simba ikienda kufanyaje katika mbio zao za kuweza kuipigania ile Champions League. Leo mchezo ulikuwa tough na Simba wameonyesha ule wanaume wao kwamba hapa kwa Mkapa tunacheza kawaida, ila mkituzoea na sisi tunabadilika.
Mimi nipende kuambia kitu kimoja wana Simba wenzangu kwamba Simba yetu hii ya msimu huu ni Simba kubwa sana, ni Simba ambayo iko kamili. Mimi na imani kwamba katika mashindano tunayokwenda ya CAF Champions League kwamba tupo katika hatua makundi, lakini pia nina imani kwamba tuna uwezo wa kwenda kufika hata finali, kwamba tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wazoefu, tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa sana ambao wanakwenda kuweza kutupa chochote ambacho wana Simba sisi tunakihitaji.
Hemu neno la mwisho ambie wana Simba ambao wamejitokeza katika dimba hili la Mkapa, lakini pia Wana Simba walioko nje baada ya Sakho kuonesha uwezo, Chama, Firi anarejea ndani ya kikosi, Peter Banda leo amecheza dakika zake kadhaa, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanaonesha uwezo mkubwa wakipata nafasi chini ya kocha Robertinho Vieira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene.
Yes. Mimi nipende kuambia wana Simba kwamba tumekuja kuiona timu yetu inaondoka kuifuata Horoya, lakini pia nipende kusema kwamba tunakwenda na tuna imani kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwa kuwa timu yetu ni bora, tuna wachezaji wazuri na pia wapo tayari kwa ajili ya mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi nina imani tunakwenda kufanya makubwa sana.
Simba ni timu pekee ambayo inashinda magoli ya ajabu katika uwanja huu. Juzi tumeshuhudia goli zuri la Sakho, lakini pia msimu uliopita hapa palitoka goli bora barani Afrika. Leo tumelishuhudia tena goli ambalo limefungwa na Habib Haji Kyombo, pasi kutoka kwa yule muuaji kutoka kule katika milima ya Teranga Senegali, Pape Ousmane Sakho.
Osman Sakho. Mimi nipende kusema kitu kimoja kwamba Sakho mwaka msimu uliopita wa CAF Champions League ametoa kiatu cha goli bora la mashindano, lakini pia bado anaonyesha uwezo, bado anayapiga tena yale magoli. Kwa hiyo CAF watatuambia kwamba bado wanayakubali magoli ya design ile, ya design kama ile au wabadilishe. Kwa hiyo wao watavyotaka, yani Sakho anaweza kupiga magoli yoyote ambayo wao wanahitaji. Na juzi amefunga katika NBC Premier League. Kama akina Karia na jopo lake la bodi ya ligi wataona goli lile alolifunga Sakho katika mechi dhidi ya Singida ambalo alilifunga katika mashindano ya CAF Champions League, kama wataona kwamba Sakho kawatendea haki kulichukua lile goli nao kulegea tuzo ya goli bora la NBC ni sawa. Kama wataona si sawa, lakini na imani kwamba Sakho ana uwezo tena kwenda kupiga magoli makubwa ambayo watapewa tena tuzo nyingine kubwa hapa Afrika.
Unamwongeleaje mchezaji anaitwa John Raphael Bocco? Unamwongeleaje mchezaji anaitwa Moses P? Unamwongeleaje mchezaji anaitwa Jean Othos Baleke? Unamwongeleaje Saido Ntibazonkiza antibiotic? Lakini bila kusahau hizi wings ambazo zinahangaisha. Kuna Peter Banda, kuna Pape Ousmane Sakho, kuna Kibu Dennis, lakini pia kuna kina Habib Haji Kyombo. Unaongeleaje ile safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kuelekea katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi na imani ukizungumzia Simba tuna viungo makini, tuna washambuliaji makini, tuna striker nzuri sana. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tupo full package, kwamba tunakwenda katika mashindano ya kimataifa tuko full package. Ukizungumzia Simba katika masuala ya ulinzi, viungo, washambuliaji, hadi katika swala zima la ufungaji, kwamba ukizungumzia katika top wafungaji wanaongoza katika ligi ya Tanzania, unaona wachezaji wa Simba wanaongoza, wanaingia wengi sana. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tunakwenda kimataifa, tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atuepushe na majeraha ya wachezaji wetu, lakini naamini kwamba inakwenda kupigwa magoli mengi sana katika mashindano ya CAF.
+224, hiyo ni kodi ya namba. Unawapigia sasa hivi Horoya, unawaambia nini?
Niwaambie kwamba wale ile miamba, ukizungumzia Simba hapa Afrika unazungumzia miamba, kwamba miamba inakuja Horoya, kwamba katika kundi letu tukiangalia kwamba tuna Viper. Viper bwana Robertinho amesema niachieni mimi, na imani kwamba tunachukua 6 point, lakini kwamba ukinizungumzia kuhusu Horoya tunakwenda kwao. Yaani sisi tumefungwa kwa tumepata sare. Yaani sisi sare ndio tumefungwa, lakini tunakwenda kuchukua pointi 3. Kwamba Horoya wenyewe wanaijua kwamba Simba ni timu kubwa na tunakwenda kwao nchini Guinea kwenda kuambia kwamba sisi miamba tumekuja na tumekuja kuchukua pointi 3. Mkitugia moja si haba, tutaonana kwa Mkapa.